Noa akamwambia Yona, sorry, Yona, nataka nikutume Nineve and I want you to take their message. Hii mji imejaa kiburi, nataka uende waambie waachane na kiburi, sababu wasipoacha ni kuja na kuja kuharibu hiyo mji, licha ya kwamba ni mji kubwa ndani ya Asiria. Mwami Yesu zomi. Noa aliposikia hivyo, na kwa sababu alikuwa apendi mambo ya Nineve juu ya kiburi na kujivuna, aliamua siendi. Mwami Yesu zomi. Akasema hapana, mimi siendi. Akatoka akaenda akapanda merikebu na akaingia ndani chini, akaona ya kwamba amejificha, yeye haendi kule ametumwa, anataka kwenda safari nyingine tofauti. Na alipokaa ndani, aliingia ndani akaanza kulala. Mwami Yesu zomi. Mara kidogo Mungu akatuma dhoruba ikaanza kutingisha ile merikebu, ikatingika. Waliokuwa ndani wakaona pengine ni hizi mizigo tuko nazo zinafanya tuangamie. Walitupa mizigo zote, hakuna merikebu kuenda polepole, wakatupa kila kitu mpaka mwenye alikuwa anaendesha akaenda chini. Roho Bwana akamtuma chini, akakuta Yona kumelala, yeye anang'orota tu. Akamwambia, mbona wewe unalala na watu tunaita Mungu wetu wasaidie ili merikebu yetu isiangamie? Kwa sababu kila mtu kule juu alikuwa anaita Mungu wake yule anajua. Akamwambia, wewe Yona, kwa nini wewe uiti Mungu wako yule unaosifu kila siku? Wewe umekuja kulala, sisi naangamia. Ilifika wakati, taenda tu short, sababu saa zimeenda na tumekula zaidi. Yona aliamuka na akaangalia na akakumbuka makosa ni yake. He disobeyed God. Mwami Yesu zumi. Inaongea kuhusu disobedience. Na akasema heri mnitupe baharini, sababu kwa hakika ni mimi ndio mwenye hii shida yote. Hii shida mnapata ni mingi, hata kama mizigo zenu imepotea, ni mimi ndio mwenye shida. Mkinitupa tu hivi mtaenda sawa sawa. Wale watu walikuwa wanataka damu ya Yona isiwaendee. Kwa hiyo walitaka mwenyewe akili na mdomo yake ya kwamba wamtupe ndani ya bahari ili akikufa wasilaumiwe. Na kwa hakika walimshika Yona wakamtupa baharini. Mara walipomtupa kila kitu ilikuru. Na Mungu sababu ni Mungu wa upendo, na alikuwa anataka lazima ujumbe yake ifike Nineve, na mwenye kufikisha kuna mwingine ila tini Yona. Alitayarisha samaki kubwa ikammeza. Mwambie Yesu zumi. Just from nowhere ilisimama hapo. Yona kutupwa baharini, aliingia ndani ya samaki na akaishi hapo siku 3, mchana 3, usiku 3. Huko ndani anapumua, anaishi. Mungu ni wa ajabu. Sababu alisema hata uende wapi, hata ukatae namna gani, ni wewe nimeamua utapeleka ujumbe wangu huko Nineve. Mwambie Yesu zumi. Na Yona alipokaa ndani ya samaki, baada ya siku 3 alianza kuomba. Na akaomba na akaomba na akaomba na akaomba zaidi. Mwambie Yesu zumi. Na akasema kwamba hii ni Yona chapter 2 verse 9. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, wokovu kutoka kwa Bwana. Mwambie Yesu zumi. Yaani alikaa huko akakaa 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 siku 3. Sijui kama alikuwa anajua ni moja mbili tatu, lakini yeye alikaa huko, hamna mtu wa kuongea na yeye, hakuna mtu wa kusemezana na yeye. Sababu ya disobedience ile alikuwa nayo, alipata mateso siku 3 akiwa ndani ya samaki. Mwambie Yesu zumi. Disobedience. Mara tu alipopeana maombi yake kwa Mungu, Mungu akasikia. Mungu naye ni mtu wa rehema, akamrehemu Yona, akajua kwamba kisha kwamba ulikataa na ukajifanya wewe ni mwerevu, tunakutuma huko unaenda huku. Hiyo samaki ilienda. Kitabu inatuambia kwamba na Bwana akasema na yule samaki, Naye samaki akamtapika Yona pwani. Mwami Yesu zomye. Matu Yona alipomaliza maombi akakiri kwa Mungu yale makosa amefanya, Mungu aliamuru samaki, mali ilikuwa ikaenda mpaka kando ya mto ikamtema Yona. Yona akatoka ndani yako haya anapumua. Sijui kama alicheka ama alismile. But najua akitoka huko alisema kweli, never on earth will I ever disobey again. Mwami Yesu zomi. We as Christians tuwache mambo ya kuwa disobedient. Mwami Yesu zomi. Licha ya mambo yote, Mungu ako pamoja nasi. Mwami Yesu zomi. Licha ya kwamba Nineve walikuwa wamefanya madhambi kubwa, Mungu alikuwa na uwezo wa kumaliza Nineve. Mungu alikuwa na uwezo wa kuchoma Nineve, lakini he gave them a second chance. Mwami Yesu zomi. Ndipo akamtuma mtumishi wake aende aongee na wao. Wakubwa wa Nineve waliposikia onyo kutoka kwa Mungu, walianza kufunga na kuomba na kuvaa nguo za magunia. Mwami Yesu zomi. Hata wale wajui kuomba, hata mfalme aliomba na akafunga, na wakatoa sheria ya kwamba ama tangazo, mnyama ambaye kwa nyumba yako, boma yako, iwe ndege iwe nini, isikule chochote. Yaani watu wa Nineve walifunga kukula mpaka wale wanyama ndani ya boma walilazimika kufunga kukula. Mwami Yesu zomi. Mungu aliposikia kilio chao, basi akawasamehe dhambi zao na Nineve ikakuwa sawa. Mwami Yesu zomi. Nilikuwa na maneno mawili hivyo.